Na mambo ni aje, mambo ni vipi mtu wangu, na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, na cha msingi zaidi ni taarifa zote ambazo zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Hususan leo hii nikaona nikuletee list ya mastaa ambao wanaojibu comment za watu au wao wakiposti picha au tukio lao fulani, basi ukiposti naye unakuta anakujibu. Lakini leo hii sasa si kana kwamba nitakuonyesha wale wenye majibu mazuri, bali na kutolea list ya mastaa ambao wana majibu mabovu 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 na yenye kukatisha tamaa. Sasa pia nitataja mastaa, lakini pia nitataja majibu yao ambayo wanakuwa wakiyatoa miongoni mwa mashabiki zao, na mashabiki wengi sana wamekuwa ni watu ambao wakimaindi na majibu hayo, yani wengine wamekuwa wakitukanana vibaya sana. Nikianza kwanza kabisa, naanza na Bidada Zuchu. Hapa namzungumzia Bidada Zuhura. Yeye ameonekana kuwa ni star ambaye anajibu sana watu, yani yeye ukimchefua basi na yeye anakuchefua dakika hiyo hiyo, yani hanaga ngoma ukaanga kama baadhi ya mastaa wengine, unakuta posti ka posti, uki comment ovyo basi yeye ana refresh au anaachana nalo. Lakini Bidada Zuchu yeye amekuwa ni kinara katika tukio hili. Tukianza na huyu wa kwanza ambaye alicomment katika picha ya Zuchu akasema, si umesema mlikuwa kwenye makubaliano, sasa umeimizwaje? Muache kiki za kisee. Umeona namna kama hiyo hapo. Alafu Bidada Zuchu naye akamjibu akasema, msee ni wewe. Kwa hiyo Bidada Zuchu yani yeye alikuwa habaki na chochote. Kuna huyu mwingine naye hapa anamzungumzia Tembo, yani Harmonize. Yeye kuna mtu ambaye alicomment katika post yake akaandika, oya huyo dem nimempiga hana maajabu. Yani hapa anazungumzia bidada ambaye yupo na mahusiano na bwana msanii wa kizazi kipya, hapa anamzungumzia Harmonize. Na Harmonize naye akajibu kwa kureply akasema, ulipiga simu tena namba ya dukani na your dreams, hebu mpigie King'ang'a, jaribu hata bahati yako. Da, namna fulani hapa tunamuona Harmonize kama vile kamtaja bidada Zuhura ama ni vipi? Maana kwa sababu King'ang'a alikuwa anaitwa yeye, yani hilo jina alipatiwa yeye bidada Zuhura. Tunakuja tena upande mwingine, hapa ni msanii mwingine, tunakuja kumtaja tena Zuchu. Kuna huyu mmoja ambaye alicomment katika post ya Zuchu akasema, Zuchu, you are need a good still you are sing grow up songs but dress as a children, yani namna kama hiyo hapo. Alafu bidada Zuchu akaja akamjibu kwa kusema, koma wewe usinipangie cha kuvaa, kanunulia babako hizi mishe, yani kinamna hiyo. Yani bidada Zuchu katika posti hii alionekana kavaa nguo fulani hivi, alafu huyu bidada mwingine ambaye yeye naye katika posti yake hapa inamuonyesha kama vile ni designer fulani alitoa comment kama hiyo, afu bidada akamtisha lake kubwa. Kuna huyu mwingine tena hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize, naye alijibu comment ya huyu mmoja ambaye akasema video ya Cheche inafutwa huko kwa wazee wa kukopi. Kwa hapa mzee mzima huyu ambaye alitoa comment ameonyesha kuwa kuna baadhi ya ngoma ambazo Harmonize amezikopi. Harmonize akareply kwa kumwambia, sasa kilichokufurahisha nini bro mpaka ulete hizi habari kwa shamra shamra, au ulihisi ndio utanifurahisha? Ajali kazini, kukopi ni kawaida, hasa ukiwa unafanya mambo mengi. Ubongo kwa kawaida kujaa kwa uwezo wa Mungu, itarudi tuhurumiane ili tuione pepo ya Mungu. One love. Ene Harmonize akajibu mjibu kama huo hapo. Huyu mwingine naye anasema, huyu mwingine naye alijibiwa na bidada Zuhura ambaye ni Zuchu. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi tunakuja kuona Zuchu ndiye msanii ambaye anaongoza sana kucomment na kujibu majibu mabovu au majibu ya papo kwa papo. Huyu mwingine alimwambia, neno Mungu limekushinda kuandika, ila wewe ulikuwa mbaya hapo na kuzidi. Kwa huyu bidada alimwandikia hivyo kupitia ukurasa wake wa posti ambao Zuchu ameposti. Yani bidada akasema neno Mungu lilimshinda kutamka au kuliandika, ila wewe ulikuwa mbaya hadi Na kuzidi. Kwa hiyo namna gani vipi, yani bidada Zuchu ameonekana kama vile ni mbaya kiasi kwamba hadi huyu bidada ambaye ametoa posti hii au komenti hii kuonekana kwake yeye ni mzuri. Na bidada Zuchu naye hakubaki nyuma, akajibu akamwambia, na ubaya huo unaoniona nao, ninaishi kwenye hekalu, nina gari mbili, ya tatu nimeagiza yaja. I'm superstar, ndo maana uko hapa una comment. Bwana wangu ni tajiri na kakojolea sasa. Nasubiria vyako udugu ulinizidi uzuri. Kwa bidada Zuchu amejibu kama namna hiyo. Kisha hapa tunaona katika posti hii bidada Zuchu ametukana tena tusi kubwa tu kabisa. Ukitafsiri maneno hayo utagundua tusi liko wapi. Sasa huyu mwingine naye aliposti au alicomment katika picha ambayo aliposti Diamond Platnumz, mzee mzima Simba la Masimba Dangote, naye alijibiwa. Huyu aliposti kwa kumwambia Zuchu na huyo bora yupi sasa? Kwa hapa ilionekana posti ya Diamond Platnumz na yule mpenzi wake ambaye alivujisha picha ambazo zilikuwa pamoja ambazo alipiga. Diamond Platnumz alimjibu Zuchu ndio maana yupo ndani. Kwa hiyo Diamond Platnumz amemjibu huyu jamaa kwa kumwambia kuwa bora Zuchu kwa sababu ndiye mpenzi wake ambaye yupo ndani, na mpaka sasa wote wapo ndani, yani yeye na bidada Zuchu ni mwili mmoja, na ndio maana mpaka sasa hajamuacha na ndiye mpenzi wake ambaye yupo ndani. Nani majibu yako ambayo amekufurahisha zaidi na nani majibu yako ambayo amekuacha kinywa wazi? Sasa kwangu mimi naona bidada Zuchu ameongoza kuwajibu watu, yani yeye ulikuwa ukitoa povu na yeye anatoa povu muda huo huo, ukitoa povu na yeye anatoa povu muda huo huo. Sasa tukiachana na mastaa muziki, kuna mchezaji wa mpira ambaye hapa namzungumzia Clatous Chota Chama, naye aliwahi kuposti picha na kuna mtu ali comment akamwambia mzee wa kula benchi, ukirudi huku unajikuta mwamba, au sio? Kinamna hiyo mwamba Lil Clatous Chama kupitia ukurasa wake wa Instagram ndo alipostiwa hiyo picha au alipostiwa hiyo message au tuseme comment ambayo ilipostiwa chini ya hiyo picha. Clatous Chota Chama akasema mzee wa kulala njaa, ukija Instagram unajikuta mwamba. Kwa namna gani kama hivyo? Clatous Chota Chama naye akatia comment yake. Sasa nini maoni yako, nini mtazamo wako kufuatia majibu ambayo yanaendelea kutolewa na mastaa mbalimbali, ikiwa wengine wanatukana, ikiwa wengine wanakujibu vizuri? Tunamwona kama Clatous Chota Chama amejibu kile kitu ambacho kilichopo, yani kamwambia mzee wa kula bench, alafu naye akaona so kinyonge so nini so swala, naye akaamua kusema mzee wa kulala njaa. Sasa ni watu ambao wanafahamiana au ni aje ama ni vipi? Lakini bidada Zuchu ndiye msanii ambaye ameonekana ana majibu ya shortcut na majibu yake ni mazito sana, na kumfuatia wa pili yake kwa hapa ambaye anaonekana ni Harmonize, yani Tembo hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize ambaye ni Konde Gang, naye ameonekana akitoa majibu ambayo sometimes anatoa majibu mazuri, lakini Harmonize hajatoa majibu machafu yenye matusi kama bidada Zuchu. Nini mtazamo wako na nini maoni yako? Unaweza kutuandikia kupitia comment section. Usisahau kusubscribe na kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ili wote tupate jibu sahihi. Je, mastaa kwa majibu kama haya yanapendeza katika jamii au inabidi wabadilike? Nini maoni yako? Unaweza kutuandikia katika comment section. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za kijanja ambazo zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii.